Kweli Simba hii leo tuna furaha kweli kweli, pengine tangu mwaka huu 2024 uanze, hii leo ndio tuna furaha kubwa kweli kweli. Kupata magoli manne katika uwanja wa Mikoani si jambo jepesi hata kidogo. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wachezaji wa Simba Sports Club, na tumecheza katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, na ushindi huu tunaotoa zawadi kwa rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Mabao yote manne yaende yakampe nguvu na faraja. Mabao yote manne na ushindi huu yamwendee yeye rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Tumewafanya vibaya sana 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 Tabora United, na mimi niliwaambia jogoo hafi kwa utitiri, na tukawaambia wazi ya kwamba sikio halizidi kichwa. Walijitamba sana wakazungumza sana, lakini tulifahamu hatuwezi Simba Sports Club kufungwa ama kupata sare na timu ambayo eti imepanda daraja msimu uliopita tu. Matokeo yake tumewafanya vibaya, na mama anasema hapa ngoma ya mtoto haikeshi, na mtoto wa nyoka anapigwa sawa na mama yake, na ukisikia matikiti kudondoka ndio hii. Tumewafanya vibaya, tumewapiga goli 4, yani tuna raha vibaya mno. Tumekula asali na nyuki wake.
Semaji, umesema ni matokeo ambayo hamkuyategemea. Ni hamkutegemea kama mtashinda au hamkutegemea kama mngepata idadi hii ya magoli?
Tulitegemea tutashinda. Yani Simba Sports Club anakwenda kucheza na Kitayose, alafu asiwe na mashaka eti awe na mashaka ya kufungwa na Kitayose. Of course tunakubali ya kwamba mpira na maajabu yake na matokeo ni riski, kwa hiyo Mungu anampa mtakaye, lakini kwa ubora wetu tulikuwa na asilimia 99 ya kupata ushindi, lakini ushindi wa goli 4 ndio surprise, si ndio bibi eh? Ushindi wa goli 4 ndio umetushangaza, na sio tu ushindi wa goli 4, magoli makali makali, magoli mazuri, na bahati nzuri zaidi nyota wetu wote wapya wamefunga hii leo.
Huyo ndo mnyama.
Pa Omar magoli mengi, Jobe amefunga hii leo bonge moja la goli, ameruka hida kawacha watu wote wanaduaka, kanyamisha kazamisha nyavuni. Akaja Fred Michael funga funga, amewakokota kawachukua Kitayose wote, kaenda kawapigia msumari wa moto. Washambuliaji wetu wote wapya tayari wameshafunga. Pa Omar Jobe ana goli 2, hatumdai chochote. Fred Michael funga funga ana goli 1, ana assist 1, hatumdai chochote. Sasa tuwaulize wenzetu waliyetambulisha mchezaji kwenye giza kama wanaiba sukari ya magendo, mpaka sasa mshambuliaji wao anaendeleaje?
Ana mikimbio.
Sisi washambuliaji wetu, au bado mshambuliaji wao anatafuta attachment na mashabiki?
Ana mikimbio. Ana mikimbio.
Amekuwa Felix Simbu anakimbia riadha. Mshambuliaji kazi yake ni kufunga, na mmeona hii leo dakika chache ambazo amepewa Fred Michael funga funga, amewafanya vibaya Tabora. Ameanza Pa Omar Jobe naye kawafanya vibaya. Kwa hiyo yote kwa yote, kusema kweli hatukutegemea ushindi wa aina hii. Tulitegemea kushinda, lakini kumkaanga Tabora bao 4-0 sio jambo dogo. Tumeshangazwa na tumefurahi vibaya vibaya.
Hapana shaka ile kauli uliokuwa unawatuliza wana Simba kwamba kuondoka kwa General Moses Phiri, kuondoka kwa Jean, sasa inakuondoa kwenye maneno, inakuja kwenye vitendo.
Niliwaambia ukimwona mtu anatupa shilingi 5,000 jua mfukoni ana shilingi 10,000. Ukiona Simba tunapata uthubutu ya kuachana na aina ya wachezaji ambao tumeachana nao kwenye dirisha dogo la usajili, basi maana yake ni kwamba mashine zinazokuja ni mashine za kusaga nyuki na asali yake. Na leo hii watu wameona na hapa ni bado sana. Fred Michael funga funga na leo amefunga, manake tayari sasa confidence yake inarejea, ubora wake unarejea, atakuja kufanya balaa kubwa sana. Achana na huyo, njoo umwangalie Pa Omar Jobe amefanya kazi kubwa hii leo, maana yake ni kwamba confidence yake sasa inaongezeka. Huko mbeleni kuna balaa kubwa kweli kweli.
Leo tumeona pia namna ambavyo mwalimu amemtumia Kennedy Juma Wilson pacha yake pamoja na Chefon Malone, akaamua kumweka kidogo nje Hussein Kazi ambaye ametumika kwenye michezo iliyopita. Umeonaje mambo ya Kennedy Juma?
Benchika kwanza hatabiriki. Yaani wewe ukija na kikosi chako cha kutabiri tabiri lazima utaondoka kapa tu.
Kila mmoja alitegemea leo pengine Hussein Kazi angecheza kwa sababu mchezo uliopita alicheza vizuri kweli kweli, lakini mwalimu akawa stadi Tabora United, akaona nahitaji kubadilisha mtu hapo kwa ajili ya udhibiti zaidi, akatia ngome kongwe jitu la Mtumba Kennedy Wilson Juma amefanya kazi yake vizuri, tunaondoka na clean sheet. Lakini njoo huku pembeni, kwa namna amefanya kazi nzuri kwenye mechi zilizopita bwana mdogo Israel Patrick Mwenda, kila mmoja alidhani ya kwamba Mwenda angeendelea na utawala wake wa upande wa kulia. Mwalimu katoa Shomari Kapombe kwenye bench, amempa nafasi. Nini maana yake? Mwalimu anajaribu kumtumia kila mtu, kila mmoja apate utilization of time, yani apate matumizi. Usituke mzee, vitu vimo, kila mtu apate muda wa kucheza. Sio hayo tu, namna ambavyo amefanya kazi nzuri Aishi Manula kwenye mechi iliyopita pale Kigoma, leo anakuja Ayubu Lakri anakuja kufanya kazi. Sasa huyo ndio mwalimu wa mpira, anafanya switch, anafanya mabadiliko, na kuna muda akaja akamuingiza Duchu. Wewe ungetegemea pengine angeingia Mwenda, akaingia Duchu, Shomari Kapombe akavunjikia katikati, tukawafanya bila. Lakini kuna watu hawamuoni sana, anaitwa Babakar Sarr. Leo amefanya balaa kubwa sana hapo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, mpaka nyasi zikawa zinafurahia. Anachukua, anapokonya, anaondoka na mali. Amefanya kazi ya kufuru vibaya mno. Kimsingi ni kwamba dirisha dogo la Simba Sports Club, usajili wetu wote umelipa kwa kiasi kikubwa sana. Watu wote ambao wamekuja na kuanza kufanya kazi moja kwa moja. Na mimi niwaambie wana Simba, Simba yetu imerejea kwenye ubora wake, imerejea kwenye ufalme wake. Tunakoelekea huko Mungu atasema.
Safari inasemaje sasa kuelekea mkoani Mwanza?
Ahmedi,
Swali nasemaje?
semaji Azam wanasema kwamba wametunza energy ya kutosha kwa ajili yenu, kwa sababu tunajua hili limeisha, kinachofuata ndo tunaenda kukutana na Azam. Unawaambia nini?
Kikosi kinataraji kuondoka kesho siku ya tarehe 7 kwa maana ya Jumatano insha Allah kuelekea Mwanza kwenye mchezo wetu wa Mzizima Dabi. Mama unakuja Mwanza eh? Unakuja Mwanza eh? Usiache mama, usiache mama, usiache. Yaani Mwanza ndo utaenjoy vibaya mno. Kwa hiyo tunatoka zetu hapa tunakwenda Mwanza kwenda kucheza na Azam FC. Lakini mchezo na Azam FC ni mchezo mgumu sana kwa sababu tunacheza na timu ambayo inajipapatua papatua kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo mechi lazima itakuwa ni ngumu sana. Na hizi mechi ndizo mechi za kukupa mwanga wa kuelekea kwenye ubingwa. Na mechi ngumu ndio mechi ambazo zinakutofautisha wewe na timu nyingine. Kwa hiyo timu inaondoka hapa kuelekea Mwanza na tarehe 9 Mungu akitufikisha salama katika uwanja wa Azam, katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza kinakwenda kupigika. Ni imani yetu na matumaini yetu kwa ubora tuliokuwa nao, kwa morali tuliokuwa nao, confidence tuliyokuwa nayo, tunakwenda kupata ushindi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mimi ni waombe mashabiki wa Simba mkoani Mwanza, Simba yao inakuja, wafanye kazi kama waliofanya watu wa Kigoma, wafanye kazi kama waliofanya watu wa Tabora. Mwanza wafanye kazi kama hiyo ya kuisaidia Simba kupata ushindi. Wana Simba tukishikamana, wana Simba tukiungana, tukaishi kwenye nguvu moja, hakuna timu yoyote ya kuja kutusumbua Simba Sports Club. Tarehe 9 katika dimba la CCM Kirumba tunataka kwenda kumfanya vibaya Azam FC.